Asanteni.
Global Jamii tupo kwa ajili yako wewe Mtanzania ambaye umekata tamaa, lakini pia unahisi huwezi tena kuendelea katika maisha haya. Jukumu letu ni kuhakikisha tunakukutanisha na Watanzania wengine ambao kwa namna moja au nyingine wanaweza kukushika mkono katika kuhakikisha wanakuwezesha kwa hayo ambayo unayapitia. Na kwa kufanya hivyo, Global Jamii kwa mara nyingine tena hii leo tumefika maeneo ya Tuangoma jijini Dar es Salaam, nyumbani kwa Salim. Ni baba ambaye anaugua kansa ya ulimi na koo, hali ambayo imepelekea kuota tundu katika upande wake wa kushoto wa shingo. Na baada ya kuota tundu hilo katika upande wake wa kushoto wa shingo, hali ambayo imepelekea chakula chochote kile ambacho anakila kinatokea katika tundu hilo. Ni Mtanzania mwenzetu ambaye anahitaji faraja, anahitaji kushikwa mkono ili aweze kusimama tena. Ana familia, familia inahitaji kuendelea, lakini pia na yeye ni mgonjwa. Tumefika tena kwa mara nyingine ili tuweze kuonesha ni namna gani ambavyo hali ya Salim inaendelea kwa sasa hivi. Naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera nipo na Ulwe. Karibu sana. Mtazamaji wa Global TV, kama ambavyo nimekujuza hapo awali, tayari tumemfikia mke wa Salim. Ni mke ambaye mume wake anasumbuliwa na tatizo la kansa ya ulimi na koo, hali ambayo imepelekea kutokwa na kishimo kidogo katika upande wake wa shingo. Sasa yeye atatueleza zaidi nini ambacho amefikia mpaka sasa hivi, lakini wanatarajia kufanya nini. Wewe Mtanzania, kwa kile ambacho utakisikia, basi utaweza kuchangia chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia, na hii ni katika kuhakikisha tunaokoa maisha ya Salim. Pole sana dada.
Asante sana.
Watanzania wanahitaji kufahamu mpaka sasa hivi ni kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu tulishawahi kuja hapa na tuliwahi kuwa wote Ocean Road katika kufuatilia kibali, labda sasa hivi umefikia wapi?
Sasa hivi nimefikia, kwanza alikuwa anafanyiwa mionzi, lakini kadri mionzi ilivyokuwa inaendelea na yeye hali yake ikawa inazidi kuwa mbaya. Wakamsitisha mionzi, tukaitwa na daktari, tukapewa transfer, tukaenda Muhimbili. Kufika Muhimbili tukaingia emergency pale, tukashinda kutwa nzima, wakamuingiza udini. Udini akalazwa siku 5. Katika vipimo vyao wakagundua damu pia ilikuwa ndogo na kuna drip walikuwa wanamtundikia pale, wakamuongezea na damu, lakini tulikaa kama siku 5. Tukaambiwa pia turudi nyumbani. Tukarudi nyumbani, tukakaa kama wiki, tukaenda tena Ocean Road. Tukaenda tukafuatilia hizi ripoti za majibu yake ya matibabu yaliyopatikana Ocean Road. Ndio hizi hapa. Hizi ripoti moja tumeituma India, moja tumeituma Irani. Ndio tunasubiri majibu ya daktari.
Sawa, pole sana na matatizo.
Asante sana, nashukuru.
Labda kwa sasa hivi changamoto hasa ambayo unakutana nayo ambayo unatamani kuzungumza na Watanzania waweze kukusaidia ni ipi hasa?
Kwanza nashukuru kwa Watanzania na nje ya Tanzania kwa michango yao. Nashukuru pia kuna baadhi ya watu walijitolea vyakula wametuletea. Changamoto nazokutana nazo ni nyingi. Kama hivi mume wangu sasa hivi hali inazidi kuwa mbaya, maumivu yanazidi, na hapa shingoni panazidi kuwa tundu kubwa. Kula yake ni ya shida. Hata tulivyoenda Muhimbili alitakiwa awekewe mpira, lakini imeshindikana kwa sababu wanasema hali yake ilivyokuwa wanashindwa kumfanyia hiyo, kumwekea mpira. Sasa ni maumivu makali na chakula hawezi kula kabisa, hakipiti kabisa mdomoni, akila kinatokea hapa shingoni. Ndio changamoto hizo sasa hivi kwa mgonjwa wangu.
Kwa hiyo ina maana ni hali kabisa au wakila chakula kingi kinatoka hiyo sehemu ya tundu.
Chakula kingi ndio kinatokea hapa kwenye tundu, kidogo ndo kinapita.
Lakini ndo yani tabu sana kwa kula, kwa sababu anavyokula pia anakohoa sana.
Na ni aina gani ya vyakula ambavyo anakula?
Sasa hivi kwa sababu mdomoni kuna madonda, vyakula vyenye ugwadu ugwadu haviwezi. Tunamsagia tu uji, alafu tunasaga wa mashine uji, tunachanganya lishe, tunamsagia, alafu tunasaga kwenye, tunapika, alafu tunausaga tena kwenye blender, tunauchuja tena na chujio la chai. Alafu ndo tunamtilia kwenye chupa la maji ya uhai ndo anakunywa. Na saa nyingine tunamsagia uji wa mchele, mara nyingi ndo anapenda. Tunamtilia maziwa, tunapika, alafu tunausaga tena, tunachuja na chujio, tunamtilia kwenye chupa inakuwa maji maji. Ndo kidogo anajaribu.
Na ni wakati gani hasa ambao hali ya Salim huwa inabadilika?
Mara nyingi usiku, usiku kucha huwa halali. Mpaka sasa hivi tunaweka mabarafu kwenye friji. Usiku kucha anajiweka mabarafu kichwani ili apate kidogo afueni.
Na labda ile mionzi ambayo walikuwa wakimweka Ocean Road, unadhani imesaidia chochote?
Kwa kweli sijajua, kwa sababu mimi naona hali ya mgonjwa imezidi kuwa mbaya.
Yaani kabla na baada ya kuwekewa mionzi kuna mabadiliko yote ambayo unayaona?
Mabadiliko nayoyaona ndio hiyo kutoboka hapa. Lakini kwa afya naona ndio inazidi kuwa mbaya.
Pole sana. Wanawake wengi wakiwa wameolewa wakifikia katika hatua hii, asilimia kubwa huwa wanawakimbia wanaume zao wakiwa hasa katika matatizo. Unadhani wewe huu ujasiri na hii nguvu ambayo uko nayo umeitoa wapi? Lakini pia una nini cha kuambia wanawake wenzio ambao pengine wanapitia katika mikasa kama hii, wapo katika hali ngumu sana? Una nini cha kuambia?
Napenda kuambia wanawake wenzangu tuwe wavumilivu katika ndoa. Tusipendane kwenye uzima. Kwa sababu kwanza leo hii mimi sijijui kama na mimi niko katika hali gani, kwa sababu naweza nikajiona mzima kumbe mimi ndo na malazi makubwa kuliko ya mwenzangu. Au unavomkimbia mwenzio, je, huko unakokwenda wewe hujui? Kingine pia kinachonifanya nivumilie kwenye ndoa yangu, watoto wangu bado wadogo na pia wanampenda sana baba yao. Ndo hicho, tuvumilie kwenye ndoa zetu kwa sababu ya watoto wetu wawe na maadili mema kwa wazazi. Kwa sababu mtoto ni baba na mama waliomzaa. Leo mimi ningetoka kwa mume wangu nikaenda kuolewa na mume mwingine, nategemea sasa yule mume nitakayemkuta, je, ana mapenzi na watoto wangu? Ndio nitakapokuja kuwalea tofauti na wapenda watoto wangu, lakini kutokana mume hawapendi na mimi nampenda mume, ndo watoto wangu wanaenda kulelewa ovyo, wanapata kubakwa, watavuta bangi, watakuwa na maadili tofauti. Ndio hicho kinachonifanya nivumilie kwenye ndoa yangu, na pia nampenda sana mume wangu.
Sawa, pole sana. Labda mpaka sasa hivi tuwakumbushe watazamaji, una watoto wangapi na umeishi na mume wako kwa muda gani? Lakini pia uwaeleze Watanzania kwamba nini hasa ambacho kinamsumbua. Pengine kuna watu ambao ndo wanaona sasa hivi kipindi ni cha kwanza, wanakuwa hawafahamu labda Salim anasumbuliwa na nini.
Salim mume wangu anasumbuliwa na kansa ya ulimi, na mpaka sasa hivi hatua ilofikia ndo katoboka hapa shingoni. Mimi amenioa mwaka 2007 ndo tulioana.
Na mna watoto wangapi?
Tuna watoto wa mimi na Salim tumezaa watoto wawili. Lakini niliolewa kwanza ndo nilizaa hao wawili, lakini kawalea yeye Salim. Jumla tuna watoto wanne.
Sawa, labda hii kansa ya ulimi mwanzo kabisa dalili zake zilikuwaje?
Alikuwa na kidonda kidogo kwenye ulimi. Lakini kile kidonda siku hadi siku kikawa kinakuwa. Kinakuwa mpaka kimefikia kutokeza kama mbele kidogo hivi. Ndio tukaenda India kupata matibabu, alirudi akawa na afya tu nzuri. Tukaenda tena, arudi tena na afya nzuri tu. Amekaa muda mrefu. Lakini ndo baadaye nikaanza tena kutoka kama vidonda mdomoni, kaanza kuumwa sana kichwa. Kuna siku akatoka damu nyingi kwenye ulimi, kulitoboka. Ule ulimi ukawa unapukutika kidogo kidogo mpaka umeisha ule ambao aliowekewa bandia.
Pole sana. Una nini cha kuambia Watanzania sasa hivi ambao wanakutazama kupitia Global Jamii ambacho unatamani kushare pamoja nao?
Naomba tu Watanzania wasinichoke. Nipo katika wakati mgumu na mahitaji mengi sana kwa mgonjwa wangu. Naomba waendelee kunisaidia na ripoti hizi, nasubiri majibu kutoka kwa daktari. Kama nilivyosema, nataka kumsafirisha mume wangu ili akapate matibabu. Majibu yakiwa mazuri, inshallah Mwenyezi Mungu atafanya wepesi, naweza kumsafirisha.
Naomba Watanzania na nje ya Tanzania waendelee kunisaidia kwa sababu zile pesa ambazo nilikuwa nachangiwa pia nilikuwa nazitumia kwa kwenda Muhimbili, matumizi ya matibabu, matumizi ya hapa nyumbani, watoto, ndo hizo hizo za kuchangiwa ndo zinazokuwa natumia.
Mtu akitamani kukutafuta sasa hivi kwa ajili ya kumsaidia chochote kile Salim, anatumia namba gani?
0679 93 49 62. Jina Fatma Ahmad, ni namba ya Tigo.
Mtazamaji, kama ambavyo umeweza kumsikia Fatuma ni mke wa Salim, kama ambavyo umeweza kuona na kusikia kile ambacho amekizungumza, basi ni jukumu letu kama Watanzania kuhakikisha tunamshika mkono kumchangia chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia. Ni jukumu letu kama Watanzania kuhakikisha tunamshika mkono ili aweze kusimama tena, lakini ili aweze kuendelea kumshika mkono mume wake aweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Kama ambavyo umeweza kuona tayari ripoti ambazo tulikuwa tukizisubiria zimeshatoka na zimetumwa India pamoja na Iran. Kwa hiyo tunachosubiri sasa hivi ni majibu, na wakati tunasubiri hayo majibu, basi ni vyema zaidi tukamwezesha ili aweze kufanya chochote kile ili aweze kuendelea kuilea familia yake katika hali bora zaidi, kwa sababu kama ambavyo unafahamu watoto wanaenda shule, ana familia na vyote hivyo vinahitaji pesa. Mtazamaji, mimi naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera alikuwa amesimama Ulwe. Asante sana, endelea kufuatilia Global TV, lakini usisahau kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.